Ni kushukuru wewe kwa kuweza kukubali kuja kutufungia shughuli yetu hii na pia kuzindua mradi wa kuwashirikisha vijana na wanawake katika shughuli za siasa, kuwajengea uwezo. Sisi tena tumeshakuwa watu ambao magharibi imeshaingia, tunahitaji vijana waweze kuja kuchukua nafasi zetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na wewe umri si bado ungekuwa au ni dongo zuri tu. Inaweza kuwa kwamba ni dongo zuri tu, lakini pia ndio tuna vijana wenyewe wajuzi, lakini bado alau mwenzangu kidogo unaweza ukaendelea endelea kwa muda kidogo. Mheshimiwa Rais, mkutano wetu huu wa kitaifa ulikuwa unajadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara 2024 na uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uchaguzi wa Zanzibar mwaka 2025. Tumetambua kwamba mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania umekuwepo sasa kwa zaidi ya miaka 30. Washiriki wanakubaliana kabisa kwamba mfumo huu ni muhimu na ndio kwa sasa ni mfumo pekee wenye tija katika kuhakikisha amani, usalama, utengamano wa kijamii na ukuaji wa uchumi endelevu. Kwa kutambua hilo, sisi wadau wa siasa nchini Tanzania, tukijumuisha vyama vya siasa vyote 19 juu ya demokrasia nchini Tanzania na kuelekea katika uchaguzi wa 2024 na 2025, tumefikia maazimio na mambo haya tutayaandika vizuri na kuyawasilisha serikalini. Kuhusu swala zima la katiba, tumezingatia kwamba mchakato wa kuweza kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi, pamoja na kwamba ulikwama kidogo, ni vizuri ukakwamuliwa uweze kukamilishwa na tupate katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia. Lakini pia washiriki wanatambua kwamba kwa sababu taratibu za kiuchaguzi ni muhimu zifanyike uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025, kwamba kudhani kuwa tunaweza tukakamilisha mchakato wa kupata katiba mpya kabla ya 2024, kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025, nadhani tutakuwa tunajidanganya. Kwa hiyo mkutano huu umejadili kwamba pana umuhimu wa kuweza kufanya mabadiliko muhimu katika katiba iliyopo hivi sasa ili kuweza kutoa marekebisho ambayo yataruhusu upanuzi wa demokrasia, uwepo wa tume huru ya uchaguzi, ushiriki ulio mpana zaidi. Na katika mkutano huu ulikumbushwa kwamba mambo haya yalipata kufanyika mwaka 2014 ambapo palikuwa na mapendekezo ya mabadiliko machache ya katiba yetu iruhusu kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi na tume hiyo iweze kuundwa, iruhusu kuwepo kwa mgombea binafsi, kwa sababu watu ambao hawana chama wawe na uhuru pia wa kushiriki katika siasa za kuweza kuwa viongozi wa nchi hii. Vile vile iruhusu uchaguzi wa rais kama pana matatizo kuweza kuhojiwa mahakamani, na kwamba rais atangazwe ameshinda ikiwa atapata asilimia 50 jumlisha na moja ili awe ndio rais halali. Hivi sasa sheria, katiba yetu inaruhusu hata ukipata asilimia 15 za kura zote, kama unaongoza wewe basi utakuwa ndio rais. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo tumeweza kuliazimia kwa pamoja kwamba mambo haya yaweze kufanyika. Vile vile tumezungumzia swala zima la ofisi ya msajili wa vyama vya siasa katika kukuza vyama vya siasa na kukuza demokrasia, iendelee kutoa elimu na uhamasishaji juu ya kuzingatia sheria zinazosimamiwa na vyama vya siasa na taratibu za uchaguzi, huku ikisisitiza umuhimu wa kudumisha utawala wa sheria ili kuhakikisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa. Sheria ya vyama vya siasa ya 2019 pia inahitaji iweze kufanyiwa mabadiliko ili mambo haya yaweze kuongeza demokrasia ndani ya vyama na ndani ya nchi. Wadau wa demokrasia waendelee na kusimamia utolewaji wa elimu ya uraia kwa jamii ili kuweza kujenga utamaduni wa mijadala ya kujenga hoja. Hii iwe ndiyo msingi wa kuwaandaa Watanzania katika michakato mbalimbali ya mabadiliko inayotazamiwa kufanyika. Serikali iwezeshe na kusaidia majadiliano baina ya vyama vya siasa, asasi za kiraia, mashirika ya kiserikali ili kuhakikisha mtizamo wa pamoja katika kujenga dhana ya ushirikiano na ushindani bila kupigana. Tuwe na ushindani wa kisiasa ulio mzuri, ushindani wa kweli, lakini bila kuibomoa nchi yetu kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025. Wadau wa demokrasia waandae na kufanya mkutano wa hali ya demokrasia kwa upande wa Zanzibar kusudi kutekeleza dhana ya maridhiano na utatuzi wa changamoto kwa pamoja. Sasa katika masuala haya ya mabadiliko ya katiba na mabadiliko ya sheria, inawezekana kabisa kwamba mabadiliko ya katiba ya mabadiliko madogo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi yakaweza kufikishwa kwenye bunge kwa pamoja kama ilivyofanyika mwaka 1992 nadhani, wakati tunaingia 91, wakati tunaingia katika mfumo wa vyama vingi, palifanyika mabadiliko ya katiba na vile vile mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo mambo haya, kwa sababu muda ni mfupi, tukisema kwamba twende hatua moja, kwanza mabadiliko ya katiba alafu mabadiliko ya sheria, hatutaweza kuyakamilisha masuala haya katika muda muafaka, ili tuhakikishe kwamba uchaguzi wa 2024 na 2025 unakuwa huru na wa haki. Na kwa upande wa chaguzi zenyewe, mkutano umekubaliana kwa ujumla kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, pawe na chombo kimoja kinachosimamia chaguzi zote katika nchi yetu, badala ya TAMISEMI kama ilivyo hivi sasa kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Vile vile tumekubaliana kwamba serikali ifanyie marekebisho serikali ya utumishi wa umma ambayo inamtaka aliyeteuliwa tu na tume ya uchaguzi kama mgombea kuacha kazi, alau basi aweze kwenda kwenye kugombea, ikiwa ataanguka aweze kupata fursa ya kurejea kwenye kazi. Hili linawakwaza sana watu walioko serikalini kuweza kuingia katika kugombea nafasi za kuchaguliwa, na hususan kina mama, kwa sababu kina mama wenye uwezo wanakuwa wamo katika utumishi. Sasa ikiwa atatoka akishindwa, amepoteza kazi, inawakatisha tamaa katika ushiriki katika swala zima la kuweza kushiriki katika uchaguzi. Kwamba mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa yaweke wazi viwango vya ushiriki na uwakilishi wa wanawake ili katika nafasi za uongozi na vyombo vya kufanyia maamuzi. Kina mama hapa jana walitusulubu kweli kweli kwamba vyama haviwapi fursa ya kuweza kuingia katika vyombo vya maamuzi. Kwa hiyo wakawa wameomba labda itakuwa vizuri hili jambo likiwa linahitajika kisheria. Vile vile katika mabadiliko ya sheria hizi za uchaguzi, basi ni vyema kuweza kuondoa hizi gharama za kifedha zinazotakiwa zilipwe ili mtu apate fomu, arejeshe fomu. Nakumbuka sisi katika uchaguzi wa urais unahitaji unaporudisha fomu upeleke na milioni 1. Sasa kuna vijana hapa na kina mama wanataka wachukue fomu wagombee urais. Sasa ukiwaambia wapeleke milioni 1 wanapata matatizo kidogo. Pamoja na kwamba mtu anaweza kuhoji kama huna milioni 1 ndugu yangu, kwa nini unahitaji kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Lakini hapana, inasemekana kwamba kwa pamoja hapa tumekubaliana hivi michango hii haijengi lolote. Kwa hiyo tuweze kuiondoa, watu waweze kupata fursa ya kujitokeza kwa wingi. Unaweza kuwa unasema kwamba unaweza kuwa huna milioni 1 lakini una mawazo mazuri ya kuwaletea furaha wa Tanzania. Kwa hiyo uondolewe kikwazo hicho ili uweze kushiriki katika chaguzi. Vile vile mkutano umesisitiza kwamba ripoti ya haki jinai imezungumzia mambo mengi yanahitaji kutekelezwa, lakini jambo ambalo linawagusa sana washiriki hapa, wanaeleza serikali ianzishe mchakato wa mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi ili iweze kuendana na dhana ya demokrasia ya ushindani, kwani limekuwa likilalamikiwa na vyama vya siasa pamoja na wadau wa demokrasia nchini. Vyama pia vimepewa jukumu la kuhakikisha kwamba linajenga mazingira ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kuweza kushiriki katika vikao na mabaraza ya maamuzi katika vyama vyao. Tuweze kuwa na mfumo shirikishi wakati wa mfumo dume umeshamalizika. Kwa hiyo watu waweze kupata fursa na vile vile vijana waweze kupata fursa katika vyombo vya maamuzi. Lakini tumekubaliana na tunashukuru, jana ilikuwa ni mfano mpaka leo hii kwamba washiriki katika mkutano huu wameweza kujadiliana mambo kwa kutumia lugha iliyo nzuri. Tuliaswa hapa na mkongwe wa siasa, mkongwe wa habari, mwenye dongo zuri. Mimi nilikuwa kidato cha kwanza, yeye akiwa kidato cha tano au cha sita Tabora School. Jenerali Ulimwengu alitueleza hapa kwamba katika hii miaka 6 tumepoteza hata taratibu za namna ya kuweza kubadilishana mawazo. Kwa hiyo tumekubaliana hapa viongozi wa vyama vya siasa tuepukane na kutumia lugha za matusi, ubaguzi, udhalilishaji, upotoshaji na kubeza katika kutimiza malengo yetu ya kisiasa. Badala yake tuweze kujikita katika kujenga hoja, katika kunadi sera zetu na kuwavutia Watanzania watuunge mkono vyama vyetu tunapoingia katika masuala ya uchaguzi.